Leo tunakwenda jukwaa huru kabisa. Toa maoni yako kuhusiana na transfer za usajili na uhamisho katika ligi kuu ya soka nchini England pamoja na bara Ulaya. Je, wewe umeridhika na timu yako pamoja na sajili zake? Kuwa wazi na kuwa huru kabisa leo. Je, umeridhika na sajili za timu yako, klabu inayoshabikia, kama ni ligi ya England ama hata barani Ulaya? Zungumza na mimi, toa hisia zako kama hujaridhika, kama ni wa Man U, wa Arsenal pamoja na wa Chelsea, kazi kwako. Zungumza nami kupitia 22155. Vile vile tunaweza tukalonga kwa Twitter, napatikana kwa Ahmed Bahajj, alafu vile vile at Hassan Juma, hashtag Zilizala Viwanjani. Unapofanya hivyo, mimi naingia moja kwa moja katika minofu ya taarifa niliyokuandalia leo. Unakula, unashiba, unanona ama namna gani? Twende kwenye taarifa hii ya uchaguzi wa FKF ambapo hapo jana majina matano, wagombeaji watano wa kile kiti cha FKF wamewasilisha stakabadhi zao tayari kwa ile bodi ya kusimamia uchaguzi ule, mmoja akiwa ni Boniface Osano, Lodrick Aduda, Dan Muli, Habat Mushiri na Tom Alila, wakisema kwamba wameridhika wao na ule mwelekeo uliotolewa na FIFA pamoja na CAF kwamba sasa ni wakati wa uchaguzi, twendeni debeni.
Lazima Wakenya sasa wakuwe na imani ya kwamba mpira yetu mahali imefika, vijana wamekuja na wako na maono mazuri na wanataka kuipeleka katika level ingine. So tukuwe na matumaini na tukuje pamoja kama Wakenya wote, mashabiki, kila stakeholder katika mpira wakuje pamoja tuweze kusonga mbele.
Tumekuja, tumefuata sheria za kuleta karatasi zetu. Tunatarajia uchaguzi wa haki na ukweli ili wanasoka nchini Kenya wapate nafasi ya kuchagua viongozi wao kamili.
Kumekuwa na mambo mingi, kumekuwa na vita, mivutano, na sisi kama washikadau wenye tunapenda mpira tukaamua ni vizuri tuje siku ya leo tuwakilishe stakabadhi zetu ili tuweze kuwakilisha na kuweza kuendeleza mpira. Tutaki mambo ya vurugu. Kwa hivyo ni upendo wa mpira ndio umefanya tufike hapa siku ya leo ili tuweze mpira wa Kenya uweze kuendelea mbele.
Shughuli iko sawa, ndio tunaanza. Ilikuwa ni tulete makaratasi, ndio sasa zile kelele tuache, tuingie tuanze kuchapa kazi. Bodi ilibuniwa na katika ile kongamano ambayo iliyokuwa sasa, kulingana na sheria za FKF na za FIFA, bodi itatumika.
Stakabadhi zile zimepokewa na mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi wa kandanda nchini Bwana Kentik Tikelo. Sasa wale tayari wapo tayari wanasubiri tarehe ya uchaguzi, itakuwa ni tarehe 19 mwezi huu wa Septemba, chaguzi zile za maeneo ya kaunti, alafu ile ngoma yenyewe kubwa itakuwa 17 mwezi Oktoba. Upo tayari? Haya, hapo hapo katika uchaguzi.